Amen. Shalom mtu wa Mungu, na jina la Bwana wetu Yesu Kristo lihimidiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni matumaini yangu mzima kabisa wa afya, na Mungu ametupa kibali cha wakati mwingine mimi na wewe kukutana hapa madhabahuni, na ratiba yetu kwa wageni bado iko pale pale. Mara zote tunapokutana hapa, kinachofanyika ni kutengeneza na kuimarisha mahusiano yetu pamoja na Mungu. Hiko ndo kitu ambacho tunakizingatia. Tunatengeneza, lakini zaidi sana tunaimarisha mahusiano yetu pamoja na Mungu. Neno la Mungu litafundishwa kwa ajili ya kuimarisha mahusiano yetu na yeye. Maombi yatafanyika kwa ajili ya kuimarisha mahusiano yetu pamoja na yeye. Mimi ni Pastor Innocent Mashauri, na haya ni maarifa ya Kimungu kupitia madhabahu ya siri za Biblia. Tumepata neema kupitia maelekezo ya Roho Mtakatifu. Tutakuwa na ratiba nzuri kabisa ya kuombea siku ya kuzaliwa. Ratiba ya kuombea siku ya kuzaliwa. Umuhimu wa kuombea siku yako ya kuzaliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Birthday, birthdays, birthdays, kuombea siku za kuzaliwa. Kuna vitu vingi sana vimejificha ndani ya siku ya kuzaliwa, na wakati Mungu anaruhusu wewe upatikane, wakati Mungu anaruhusu wewe uingie katika lango la majira na lango la wakati ndani ya ulimwengu huu, kuna mema mengi sana ambayo tayari alishayaachilia kwako. Kuna vitu vingi sana vizuri ambavyo tayari alishaviachilia kwako. Lakini pia tusisahau ya kwamba kuna vita ambazo pia zinainuka kwa ajili yako. Kuna changamoto nyingi sana shetani anaziraise, anaziinua kwa ajili ya kuhakikisha kuna mahali fulani kwenye kusudi lako haufiki. Kuna mtu anaelewa ninachokizungumza. Nikikurudisha nyuma kidogo, wakati mwingine hata kabla haujazaliwa, vita nyingi zinaanza pia si tu wakati umezaliwa, hata kabla hujazaliwa. Mama mzazi, mama yako mzazi aliishije? Maisha yake yalikuwaje? Alikuwa ni mtu wa kukataliwa? Je, labda ni mimba aliipata hatiani? Aliipata kwenye mazingira ya dhambi? Aliipata kwenye changamoto gani? Wakati mwingine alikuwa anaishije na baba? Wakati mwingine alikuwa anaishije na ndugu ama watu waliomzunguka? Wakati mwingine hiyo hali wakati anaishi nayo na kipindi ni mjamzito, inaweza ikatengeneza vita fulani au mazingira fulani ambayo yatakuja kumsababishia mtoto kuingia kwenye changamoto fulani atakapozaliwa. Kwa hiyo ninachotaka nikuonyeshe ni kwamba si tu madaktari ambao huwa wanatoa haya maelekezo ama wanasaikolojia na tunadhani ni kitu cha kawaida. Ukisikiliza wanasaikolojia watakueleza hivi vitu, ama hata madaktari wakati mwingine wanakupa kanuni na taratibu za wewe kuishi unapokuwa mjamzito, kwamba hautakiwi kuwa mtu wa kelele, hautakiwi kuwa sijui na magomvi yasisikike, hautakiwi kuwa, kwa sababu wakati mwingine mtoto anapofikisha tu miezi kadhaa ndani ya tumbo ana uwezo wa kusikia kinachoendelea nje, na vitu ni vingi sana ambavyo vinaendelea. Kuna watu wanaelewa ninachokizungumza. Maanake ni kwamba si tu wanasaikolojia wameelewa hivi vitu, lakini hivi vitu ni vya kiroho kabisa, ni vya kiroho kabisa. Manake the way ambavyo mzazi unaishi leo na una ujauzito ndio vile ambavyo kuna vitu unapanda kwa mwanao aliye tumboni. Hasa sijui kwa sisi ambao tayari tumeshazaliwa, labda wazazi wetu walikuwa na mifumo gani ya maisha, alikuwa anaishije wakati ana ujauzito wako, ama wakati ana mimba yako, alikuwa anaishije na baba, alikuwa labda anaishije na watu wanaomzunguka. Kwa hiyo vita nyingi zimeanzia huko, vita nyingi zimeanzia huko. Wengi wamekuwa na roho za kukataliwa kwa sababu mimba zilikataliwa, unaweza ukaelewa. Wengi wamekuwa na roho za kuchukiwa kwa sababu mimba zilichukiwa. Yani wakati mwingine labda baba alikukataa, alikataa mimba, wakati mwingine mama akachukia. Anaandika Ayubu, hivi vitu sivitolei hewani. Ayubu anaandika, anasema anaichukia siku yake ya kuzaliwa, anaichukia kwenye kitabu cha Ayubu. Sijui kama unaelewa ninachokizungumza. Kwa hiyo hivi vitu vipo, na Mungu atusaidie sana tuweze kuona namna ya kushughulika na haya mazingira. Wakati mwingine tunaweza tukawa tunapambana na vita ambavyo wala havipo kwenye maisha yetu, lakini tunasahau mzizi wa tatizo. Tunasahau mzizi wa tatizo. Mungu atusaidie sana. Ni muhimu na ni lazima kuhakikisha tunaombea siku ya kuzaliwa. Kwa hiyo tumepata kibali kwa mwezi huu wa 4, na Roho Mtakatifu akitupa maelekezo, manake kila mwezi tutakuwa tunafanya hili jambo mwanzoni kabisa mwa mwezi, namna ambavyo tunaweza tukaiombea siku yako ya kuzaliwa. Kwa hiyo kwa wote ambao wamezaliwa mwezi wa 4, mwezi April, wote ambao wamezaliwa mwezi huu, ni mwezi ambao tutaingia kwenye maombi kwa ajili ya kuwaombea ndugu zetu. Kama wewe labda umezaliwa mwezi mwingine, usijali, hakikisha unaingia kwenye maombi. Pray for these people, ombea hawa watu. Sometimes wanapitia changamoto nyingi sana na hatujui. Sometimes wanapitia shida nyingi sana na hatujui. Baadaye nitakuja kukufunulia ni kuonyeshe namna ambavyo kila siku zimebeba tabia ya mtu, kila miezi imebeba tabia fulani ya mtu. Kuna tabia za asili ambazo zipo, kama dhambi ya asili ilikuwepo, maanake hata kuna tabia fulani za asili zipo na watu wamebebeshwa, watoto wamebebeshwa hizi tabia. Kwa hiyo tutakuja kuangalia ni namna gani tunaweza tukazi unlock, tukazifungua na zikaondoka kabisa kwenye maisha yetu. Siku ya kuzaliwa ni siku muhimu sana, na si tu kibinadamu watu wanasherehekea, wanafurahia, wengine wanachukia, lakini hata katika ulimwengu wa roho Ni siku muhimu sana, kwa sababu sio siku tu ambayo watu wote huwa wanafurahia. Kuna watu watakuja kukuona lakini watachukia, kwa sababu walishapanga mipango wewe usipate uzao, walishapanga mipango usipate mtoto. Okay, ikashindikana ukapata ujauzito. Wakapanga mipango usitoke leba, yani utakapoenda kujifungua usitoke wewe na mwanao, au basi atoke mwanao wewe ubaki, au utoke wewe mwanao abaki. Yani mipango ipo ya adui. Kwa ni siku muhimu, lakini pia ni siku kubwa sana katika ulimwengu wa kiroho. Na hii ndio siku ambayo ulipitia lango la tumbo la mama yako, Bwana Yesu asifiwe, na kuingia kwenye lango la nyakati na majira. Lango la nyakati na majira. Kuna mtu anaelewa ninachokizungumza? Tunaona watoto wengi walizaliwa kipindi cha Yesu, watoto wengi walizaliwa kipindi cha Musa, lakini kwa sababu alikuwepo mtoto Yesu na alikuwepo mtoto Musa kipindi kile, ilibidi tangazo litoke, watoto wa kiume wote wauawe. Kwa nini? Kwa sababu hawa wawili ilikuwa ni mfano tu wa namna ambavyo watoto wanazaliwa wakiwa na makusudi makubwa sana. You can imagine leo hii Musa angeuawa, ingekuwa ni issue sana kuja kuwatoa wana wa Israeli. Tunafahamu Mungu angeinua mtu mwingine, lakini Mungu alishamkusudia Musa, na ndio maana protection ikawepo. Imagine Yesu angeuawa kipindi kile, wanaua watoto wadogo wa kiume, manake ukombozi ingekuwa ni issue, angetafutwa tena mwingine na process zingekuwa zingine. Mungu tayari alishaweka mpango kwamba hapa itakuwa Musa, hapa itakuwa Yesu, hapa itakuwa wewe, hapa itakuwa mimi. Alishaweka hivi vitu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni kitu cha muhimu cha kuzingatia pale ambapo unaingia kwenye malango ya nyakati na majira, pale ambapo umezaliwa, kipindi umezaliwa, ni lazima tuombee siku ya kuzaliwa. Ni siku iliyobeba baraka sana, lakini ni siku ambayo inashambuliwa sana na adui. Inashambuliwa sana na adui. Bwana Yesu asifiwe sana. Isifike mahali ukajuta kama Ayubu alivyotamka kwa kuilaani siku ya kuzaliwa kwake. Ukisoma Ayubu 3:3 mpaka 10 huko kuna maelezo yanajitosheleza hapo. Mungu akusaidie. Tukutane baadaye saa 5 kamili za usiku. Tutakuwa na haya maombi ya kuombea watu wote ambao wamezaliwa mwezi wa 4. Wamezaliwa mwezi wa 4. Kama ni wewe, karibu sana. Kama ni mwanao, karibu. Mumeo, mkeo, ndugu, shangazi, nani yeyote yule, rafiki, mpenzi, karibu. Njoo tumuombee pamoja. Njoo tumuombee pamoja, kwa sababu mwezi wako na utafika, na wewe pia tutakuombea. Mungu akubariki sana. Mawasiliano yetu ni 0758 70 88 04, 0758 70 88 04. Unahitaji ushauri wa kiroho, maombi na maombezi, usisite kuwasiliana pamoja na sisi. Baadaye saa 5 usiku nitakupa siri nyingi sana kwa habari ya siku ya kuzaliwa. Nitakufundisha vitu vingi, halafu tutaingia kwenye maombi kwa ajili ya kuharibu mipango ya adui ambayo ilishapangwa tangu unazaliwa, kabla ya kuzaliwa, kwenye ukuaji wako, vitu gani umekutana navyo wakati bado hauna akili, vitu gani vimepandwa kwenye maisha yako wakati bado hauna akili. Na kwa sababu ukiwa hauna akili bado una akili ya kitoto, huelewi chochote. Watu wanaweza akafanya vitu vingi na usielewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Usichukulie kawaida mtoto anafungwa mahirizi mkononi akiwa mdogo, kuna vitu anapandikizwa, anakuja kuwa mtu mzima, kuna mambo yamekuwa locked, kuna vitu haviendelei na unashindwa kuelewa kwa nini huyu mtoto anapata tabu. Wengi tunakuja kuwaombea hivi, mapepo yanalipuka, vitu vinakuwa vigumu sana, amekamatwa na nguvu za adui, lakini ni maisha ambayo alilelewa hata wakati mdogo. Mimi sijui wewe ulilelewa vipi, sijui maisha yako wakati mdogo yalikuwaje, ama sijui kipindi huko katika tumbo la mama yako ilikuwaje, lakini hakikisha tunaungana. Alika watu wengi sana. Hii ni ibada kubwa sana ambayo inaleta ukombozi kwa watu. Ni ibada kubwa kwa sababu imebeba lango la nyakati na majira kwa kila mtu aliyezaliwa mwezi wa 4. Mimi ni Pastor Innocent Mashauri, na haya ni maarifa ya kimungu kupitia madhabahu ya siri za Biblia. Kuanzia tarehe 1, umezaliwa mwezi wa 4, kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe ya mwisho ya mwezi wa 4, mpaka tarehe 30 ya mwezi wa 4. Tunaziombea siku zote hizi ndani ya usiku wa leo. Bwana Yesu asifiwe. Ninakupenda, lakini Mungu anakupenda zaidi. Tukutane baadaye kwenye ratiba yetu ya ibada na maombi. Shalom.
Matatizo kila kukicha, hofu ya kifo nayo imetanda, sitaweza bila ya wewe Yesu, anza nami, niondole mateso kwangu, niondole kilio kwangu, siwezi.